Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Leo tumesogea kidogo, of course tunajua mmetuzoea sana kwenye mambo ya muziki wa Bongo Flava, lakini leo tukarudi kidogo kwenye masuala ya football, soka la Tanzania ambapo kesho kutakuwa na ligi ya klabu bingwa Afrika, mechi hii ya marudiano kati ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Nkana FC kutoka Zambia. Hii ni mechi ya pili ya marudiano ambapo kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa kule nchini Zambia, Simba alipoteza kwa kufungwa magoli 2-1. Tukapita hapa kitaani kidogo tupige story mbili tatu na wale wadau ambao wanafuatilia soka la Tanzania, watupe yale maoni yao na vipi wanaongelea kuelekea mechi hii. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh tu.
Poa.
Mambo fresh tu.
Mechi ya marudiano Simba na Nkana FC kesho uwanja wa Taifa, kipi ambacho unakiona kuelekea mechi hii?
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu majamaa wazuri wametumia vyema uwanja wa nyumbani na sisi tumerudi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu tuamke salama kesho, kama viongozi wetu walivyosema, tujitokeze kwa wingi kama tunavyojitokeza kwenye sherehe yetu ya Simba Day, tukajaze uwanja, kwa sababu tukishajaza uwanja wale wachezaji wanakuwa na matumaini makubwa kama walivyoona kule kwao wale majamaa Zambia walivyojaza uwanja, walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho, na sisi tujitokeze kwa wingi tushangilie mwanzo mwisho. Na kiingilio tunashukuru viongozi wetu wamejitahidi kutuwekea cha chini ili tukajaze ule uwanja tukaangalie football jinsi inavyochezwa ya aina yake, kwa sababu majamaa wazuri hatuwabezi, maana wamekuja hapa Jumanne wanahangaika hangaika, lakini kama tumejiandaa vizuri na viongozi wetu wamejiandaa kwa mechi ya kesho, tupite kwenye makundi, na naombea Mungu wafanye kazi ya ziada na wakae vizuri ili tuwatoe tuingie hatua ya makundi, kwa sababu tukishaingia hatua ya makundi huko mbele tunaweza kuchanja mbuga, tukaongeza wachezaji wawili watatu, viongozi wakaongeza wawili watatu wachezaji, tukafanya vizuri.
Kama mshabiki kwenye benchi la ufundi, pengine kuna ushauri gani ambao umeuona ambao ukifanyiwa kazi mnaweza mkafanya kitu kesho kwenye mechi?
Mimi bwana, timu yangu ni ile ile tu. Hawa wanaoingia kipindi cha pili kama Kichuya, Dilunga, sawa, kwa sababu Dilunga ukimchezesha kipindi cha kwanza inakuwa kidogo ngumu, kwa sababu ule super sub, mimi namuita super sub, akiingia anafanya maajabu. Timu ile ile tu iongezeke kama washabiki tukiingia kwa wingi uwanjani, sawa. Tunaomba wachezaji wetu mwanzo mwisho, kwa sababu huu uwanja 120, wenzetu uwanja wa kwao ulikuwa 90. Kwa hiyo wanautumia vizuri uwanja wa nyumbani kwao, kwa sababu ni mdogo, umebana. Kwa hiyo unaona kikundi cha wachezaji wamekaa sehemu moja. Kwa hiyo hata ukiwa kama wewe ndugu mtangazaji, Simba imeshazoea uwanja mpana, unajitanua, wanapiga pasi na unaona wanafika golini. Uwanja ule walikuwa hawafiki golini kwa sababu umebana. Kwa hiyo kama wale wazuri tutawashuhudia hapo kesho, tutasema kweli tumekutana na kigongo, kwa sababu uwanja kwao wameutumia vizuri na uwanja huu kama watautumia vizuri, maana huu 120 sio 90. Tutaona hapo kama wale wazuri au Simba wabaya au wazuri, tutaona hapo.
Okay, tunakushukuru sana bwana. Tupo na wadau hapa wa soka ambao wanaongelea mengi kuhusu mechi ya kesho, mechi ya klabu bingwa Afrika Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Nkana FC kutoka Zambia, mechi ya marudio hii. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa? Wewe unaitwa nani?
Andrea James.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mdau wa soka.
Wewe ni mdau wa soka. Mechi ya kesho unaiongeleaje?
Mechi ya kesho ni nzuri. Unaona itakuwa na upinzani wa aina yake kwa sababu tukiangalia awali mechi ya kwanza Nkana kule Zambia wamepata matokeo 2-1. Simba ni advantage kwao. Ile goli moja tu ni advantage kwao. Mimi naamini kabisa kwa ubora wa kikosi cha Simba wanaweza kufanya kitu. Ila cha kuwashauri tu ni kwamba mashabiki wajae, wajitokeze. Umeona? Kampani ya mashabiki iwe yani wajae. Ndio maana viongozi wakajitahidi ku maintain kiingilio kwa bei ya chini kabisa shilingi 3000. Ina maana kwamba kila Mtanzania, kila mdau wa soka aingie pale asupport, kwa sababu Simba inabidi tuache ubinafsi, unaona? Tuungane kitu kimoja, tuisupport Simba Sports Club kwa sababu Simba ndo anawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Sasa tukijigawa mashabiki, tukigawa pande mbili na kwa ileti maana.
Unaona? Mimi nachowaomba tu, Simba si timu mbaya. Unaona? Simba anaweza kupata goli moja na zaidi tu. Umeona, kwa sababu yule mwalimu ni professional na mzungu yule anajitambua, ameona mechi ya kwanza na atakuja kufanya backup kwenye mechi ya nyumbani. Mimi naamini kabisa Simba anaweza kupata matokeo.
Bwana, jamaa wote hapa wanasema kwamba Simba anaweza kupata matokeo, ila kikubwa ni kuhakikisha mashabiki wanajaa zaidi kwenye uwanja wa Taifa hapo kesho. Tunaendelea kupiga stori na washikaji na wadau wa soka hapa nyumbani, tukijaribu kufahamu mengi yanayohusu mechi hii ya kesho, Simba wakicheza dhidi ya Nkana FC kutoka Zambia. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni shabiki wa soka au ni mdau wa soka?
Ni shabiki wa soka.
Wewe unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Simba Sport Club.
Simba Sports. Kuelekea mechi ya kesho, pengine kuna kipi ambacho unakiona katika mechi hii?
Ndio, kwa mchezo ambao nimeona wa kwanza kati ya Nkana na Simba kule, timu ilicheza vizuri, ilicheza vibaya sana. Kwa sababu nilivyoona makosa ya kule tuliyofanya, mwalimu anaweza karekebisha, lakini nachoona na wenyewe kule hajatupita sana, kwa sababu makosa wanao mengi kama tunayo sisi. Nikiangalia kwa nafasi ambazo mpata nafasi kama 9, lakini wametumia nafasi 2. Na sisi tumepata nafasi kama 3 za mashambulizi, tukatumia nafasi 1. Kwa hiyo wenyewe nyuma najua kama mwalimu atakuja kupesha na kushambulia kwa haraka kwa nguvu. Wale nyuma nao na bado hapo vizuri sana kama wanavyotegemea. Isipokuwa tulishindwa mipira ya kupeleka mauku, alikuwa akabi apande. Anakuwa anacheza nyuma zaidi ya kucheza mbele kurudi, na kwa mpira ikawa haifiki kule kwa wakati. Lakini kama kesho atajaribisha hilo, mwalimu ataliona mipira ikawa inafika kwa wakati haraka kule, naona beki zake bado za yumba. Forward zao wanajua wanasema wenyewe wana forward kana waziona, lakini forward zao angalia nafasi ambazo wamezikosa. Na nadhani watakaa vizuri, beki wakafunguka. Na hapa na uwanja kule wanaotumia wao ni tofauti na sisi. Kule uwanja wao ulibana. Na mwalimu sijui kama kweli Simba ili walisema viungo vilishikwa sana, lakini siamini kama kweli kwa ameshikwa kiasi kile tutashindwa kama tutakavyotumia hapa, kwa sababu mwalimu anaweza kama ameenda kwa game plan kwamba wale wametushinda katikati wametushika, tusishindane nao, waache wanyecheze mpira, umeona. Lakini akija hapa sitegemee mpira ndio atakacheza kule, huko atakuja kufunguka moja kwa moja atacheza. Na tumaini kabisa hapa Simba kesho lazima ushindi wa aina yote watapata.
Kesho ni lazima ushindi wa aina yoyote ni lazima kupata kwa Simba. Kikubwa zaidi ni mashabiki kwenda kujaa pale kwenye uwanja wa Taifa na kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti ya kutosha kwenye mechi hii. Bado tunaendelea kupiga stori na wadau, lakini nadhani sasa mimi niwaachie mic ili waweze kuongelea yale ambayo wanayaona kuelekea mechi ya kesho.
Kesho ni asubuhi tu Simba wanaongoza goli moja. Kwa mechi ninavyoiona mimi, ushindi ni mapema sana. Kwa jinsi mwalimu alivyosema na jinsi mashabiki watakavyojitokeza kwa wingi kutokana na kiingilio kuwa rafiki, tunaamini kabisa mshabiki ni mchezaji mshabiki mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunaamini kabisa watajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu na tunaamini tunasonga mbele.
Okay, safi sana. Kikubwa ni kuhakikisha jamani mnajaa pale kwenye uwanja wa Taifa kesho. Hebu nimwachie mic kaka mkubwa hapa, maana naona na yeye ana mengi sana ya kuzungumza kuelekea mechi hii.
Kwa jina naitwa Bakari Amili, mimi ni mshabiki wa mnyama. Kwa kifupi, mechi ya kesho wale Nkana amekwisha kwa sababu Nkana wale historia yao si hajawahi kutufunga hapa Taifa. Yaani wale kwa kutaka kuzilishia kwamba wale Nkana au sio bwana, mechi ya kesho wanakufa kuhamahama. Leo jue wako Temeke leo. Juzi walikuwa Mbagala, sijui juzi ile walikuwa Mbezi, leo wako Temeke leo. Ina maana kwamba hawana mwelekeo maalum. Kwa kifupi ni hivi, ile mechi jamani, wale Nkana timu ya kawaida tu. Yaani ina maana wale Nkana au sio bwana, wale Nkana wamepata nafasi nyingi sana, wametumia mbili, sisi tumepata nafasi moja tukatumia hiyo hiyo. Tumewapiga goli moja, wale Nkana amechanganyikiwa. Umeelewa? Kwa maana hiyo mechi ya kesho mimi naipa 100% Simba kushinda katika ile mechi. Twende uwanjani tukajaze uwanja, yani wasipate hata nafasi ya kupumulia. Langu mimi ndio hilo.
Kauli mbiu ni kwenda uwanjani kujaza ule uwanja, jamaa wasipate hata nafasi ya kupumulia. Tupo na brother hapa mwingine ambaye pia ana cha kuongea kuhusu mechi hii. Mambo vipi?
Ah, safi, vipi hali?
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Marijani hapa.
Majani.
We ni shabiki wa soka au ni mdau wa soka?
Mdau wa soka na ni Mtanzania halisi, kwamba napenda soka la Tanzania.
Nini mtazamo wako kuelekea mechi ya kesho?
Wa Yanga Afrika.
Ni mshabiki wa Yanga Africa. We ndo mzuri. Sasa hebu tuambie mtazamo wako kuelekea mechi ya kesho.
Mimi mtazamo wangu kwanza, mechi ya kesho ni 50-50, 50 kwa 50. Kwa sababu kwanza Nkana wanakuja hapa kwa kutafuta matokeo, kwa sababu wamejua kabisa matokeo ya kule yameshakuwa mabaya, hakuyaridhisha. Japokuwa wameshinda 2-1 lakini hakuridhika nana, ndio maana alilia. Kwa maana hiyo wanakuja kwa lengo kwamba ili waweze kuwatoa Simba hapa. Sasa washabiki wengi wa Simba wanachukulia kwamba wameshafuzu na wameshatoa Nkana, kumbe sio hivyo. Matokeo yote yanaweza katokea pale, na ndio maana nasema mpira dakika 90 na matokeo ni 50 kwa 50. Yani
Wengi ambao tumepiga nao story hapa wamesema wanaipa Simba nafasi kubwa ya kushinda mechi ya kesho, lakini brother hapa amesema mechi ipo 50-50. Tunazidi kupiga story hapa, tunakutana na brother ambaye ni shabiki mkubwa sana pia huyu wa Simba. Hebu ongea kidogo.
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Ramadhani, ni mdau na mshabiki mkubwa wa Simba na ni mwanachama mtarajiwa. Kwa kifupi ni waondoe shaka na hofu washabiki na wanachama wa Simba. Yaani kwa upande wa Afrika Mashariki hakuna timu ambayo inaweza ikawa ni kubwa kuzidi Simba. Wote wanajua hilo. Hilo liko wazi. Yaani kwa Afrika Mashariki Simba ina historia kubwa. Simba kama Simba kwa Nkana, historia pia napo ipo. Wote tunajua Nkana kwa waga anasumbua, akija kwetu kama kawaida tunachinja tunavyotaka. Tuchinjie baharini, tuchinjie mtoni. Kwa kuhusu upande huu hapo mimi sina shaka nao. Kwa Simba jinsi ilivyo, ndio maana kwa wenye akili waliona mpira kipindi cha kwanza kule kwao tunapata goli sisi wanalia wao. Hasa ni swala ambalo mtu anaweza kujiuliza kwa nini wao wanalia. Ndio maana wamekuja siku ya kwanza wamefanya mazoezi huru, siku ya pili wameenda Mbezi, siku ya tatu wameenda Temeke, siku ya nne tutasikia wako Kigamboni, lakini mwisho wa siku lazima waje Taifa kwa sababu ndipo tunapochezea mechi. Wao walukeluke, mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani. Cha pili, uwanja wetu na wakwao ni vitu viwili tofauti. Uwanja wao ni mdogo. Yaani mtu aliozoea kuishi store ukimpeleka kwenye gorofa anashangaa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.